Si hapana. Wewe ukishatoka umejua kuswali, umeondoka, shauri yake huyo bwana. Kuna wengine wanasema hata shauri yake huyo bwana. Mwenzake leo kapotoka hajaja msikitini mwezi, lakini kukaa naye chini kitako kumrejesha, hapana. Hiyo Waislamu haifai. Tuwapo tunajiandikia dhambi kwa wale wanaojua kumcha Mungu, lakini hatuwarejeshi wenzetu misikitini ambao hawaswali. Labda tutawaita wale wameshaondoka, lakini sio kweli. Huenda tumewachosha sisi, lakini inatakiwa tuwarejeshe sisi kwa kuwaomba msamaha, na kama hawatasikia itakuwa ya kwao siku hiyo itawawika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunaomba Waislamu tujenge ushirikiano wa Shinyanga, wa Arusha na wa Tanzania nzima, kama wenzetu kutoka Burundi wameweza kuja Tanzania kwa kutangaza Uislamu, lakini wewe hapa utangazi na mimi sitangazi kule Ngarenaibo. Hivi kweli tutafika mahali? Tutafika mahali pa kujuana na kupendana kama Waislamu? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana, lakini niwaombeni ushirikiano wenu, niwaombeni dawa zenu, niwaombeni ile elimu mliopata kwa Allah ambayo mnaificha, hebu itoeni kwa wapenzi wa Kiislamu. Msiifiche elimu uliyopewa, manake na hata baadaye utaulizwa na Allah, wewe ulikuwa unajua Qur'ani sana, wewe ulikuwa unajua dawa kueleza wenzako, lakini wako waliokuwa wanazagaa jirani yako ambayo umwambia hata mambo ya Mungu. Hivyo utajitetea nini? Sasa hiyo kila kiungo sinaombeaga wazee. Sasa mimi nisikie kawa ndio nasema, maana mimi kwanza Qur'ani sielewi, bado najifunza, lakini niwaombeni kwamba walimu tokeni, tuwapate watu tuwarejeshe ndani ya Uislamu. Walioko Shinyanga, misikiti iko, tokeni tuswali swala zetu tano. Kwa hiyo tuwe waumini wa kweli, sio wa maneno na majungu. Wengine nasikiaga mashehe wengi, watu wengi wa Kiislamu wako kwenye ile bao, karata, azana inapigwa, wao hawana habari. Acheni hayo mambo. Siku ya mwisho sijui tutamlilia nani, maanake sijui utasema mimi bwana nilikuwa nachezaga bao. Ndugu zangu Waislamu, hebu tumrudie Allah. Wakati wa mwisho unafika huu, sisi tunasema ni washukuruni sana. Baadaye kama nitapata nafasi tutaongea, lakini siwezi kuwatambua kwa sura. Atakaye nikuta mahali popote, inshallah tujuane, tukumbushane, na karibuni sana katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, na hasa katika kijiji cha tarafa ya Ngarenaibo, kijiji cha Mayowe. Shehe, niwashukuruni sana mliofika, na bado nategemea ujio wenu utaongezeka kuwa mkubwa, sio unarudi kuwa mdogo inshallah.
Ndugu zangu, bila shaka mmesikia.